Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji Feisali Salum Feitoto kuungana na wachezaji wengine wa Yanga kwenda katika kambi ya Taifa Stars wakijiandaa na michezo na michuano ya kufuzu AFCON kwa mwaka unaofuatia. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji kundi la kwanza lishakwenda kujiunga katika kambi kujiandaa na mchezo AFCON ambapo timu ya taifa ya Tanzania itakwenda kucheza dhidi ya taifa la Uganda, Uganda the Cranes. Sasa tukitazama miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wamesalia ni wachezaji wa Yanga. Sasa katika kundi la wachezaji wa Yanga, Feisal naye amejumuishwa katika wachezaji wa Yanga. Kuna watu wanajiuliza kama Feisal amechukuliwa kama si mchezaji wa Yanga, kwa nini naye anasubiriwa kuondoka na wachezaji wa Yanga? Kwa nini tiketi yake ilijumlishwa na kundi la wachezaji wa Yanga walikuwa wakisubiriwa kumaliza mchezo wao wa kombe la shirikisho? Mmoja wa wadau ambaye ni mwanachama wa Yanga akalizungumza hilo kwa kina kwamba Feisal hata kama akifanya yale anayofanya, lakini bado anahesabika kama mchezaji wa Yanga, na ndio maana TFF ili wamuite Feisal ni lazima watume taarifa upande wa Yanga, Yanga ndio wamjulishe Feisal. Na ukitazama ni kweli Feisal amesafiri na wachezaji wa Yanga kama ilivyokuwa kwamba kundi lingine litakuja na wale wachezaji waliokuwa wamebakia, lakini wachezaji wa Yanga wote wamesafiri kwa wakati mmoja na tiketi zao zilikuwa zimeandaliwa kwa pamoja. So Feisal naye amejumuishwa katika kikosi akiwa kama mchezaji wa Yanga. Achana na yale yote ambayo yaliendelea, tukaisome taarifa na ujue yanayozidi kujiri katika mitandao mara baada ya Feisali Salum kujumuishwa na wachezaji wa Yanga kujiunga na kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, yaani Taifa Stars. Yanga Ridan wameposti picha Feisali Salum akiwa na group la wachezaji wengine watano wa timu ya Yanga, yeye akiwa wa sita ambao wanaenda kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika kambi ambayo wanajiandaa na kufuzu na michuano ya AFCON. Caption yenyewe inasomekana hivi: anachokifanya bwana mdogo ni kujitekenya na kucheka mwenyewe. Namba 1. Klabu ndio inampa taarifa mchezaji kuwa ameitwa national team. Je, alikubalije kupokea taarifa za klabu kama yeye sio mchezaji wa Yanga? Namba 2. Yanga walikuwa na mechi wakaomba TFF wachezaji wasisafiri baada ya mechi, kwamba wachezaji wasafiri baada ya mechi. Wai kijana hajasafiri na kundi la kwanza, amesubiri Yanga wamalize mechi ndio asafiri nao. Anauliza kama yeye sio sehemu ya Yanga, ni kweli TFF walishakuwa na tiketi za wachezaji 7 wa Yanga, hivyo kijana aliambiwa awasubiri wenzake na akakubali, akaweka emoji za kucheka. Namba 3. Kwenye picha ni wachezaji wa Yanga wakiwa wamepiga picha kwa pamoja na hakuna aliyelazimishwa. Amekubalije kupiga picha ya pamoja na wachezaji wa Yanga kama yeye sio sehemu ya Yanga? Namba 4. Kikosi cha taifa kilichoitwa kimeorodheshwa kama wachezaji wa Yanga na amekubali kuripoti kambini akiwa anatambulika kama mchezaji wa Yanga na haja complain popote. Na emoji nyingine. Lakini pia taarifa inamalizika hivi: kijana kuna sehemu hayupo sawa kwenye akili yake na anahitaji wasaidizi wa kimawazo kuliko hao waliomzunguka sasa. NB, akitokea mtu akanipa sababu ya kijana kutokusafiri na grupu la kwanza nampa zawadi. Huo ndio ujumbe wa Yanga Dildan akizungumzia swala la Feisali Salum kujiunga na wachezaji wa Yanga kwenda katika kambi kwa ajili ya michuano ya AFCON. Wewe unalipi katika hili? Share kwenye upande wa comment section. Asante.